Kwa hiyo Zindo, baada ya kuulizia chakula kwa upotee kabisa.
Moila, mimi sijapotea na wala si kwamba kana kwamba nilivyoondoka kwamba nimekasirika. Hapana, nilikuwa na mishughuliko yangu tu.
Mishughuliko gani hiyo ambayo huwezi kurudi nyumbani?
Moila, mke wangu, kwanza ni bora umezungumzia hili swala kwa sababu kitu ambacho kilinikwaza sana au kiliniuzi ni wewe kumtamkia mwenzio majina ambayo si ya kwake. Hivi wewe ukiitwa Kupe utafurahi? Yule anaitwa Janet na sio majina ya ajabu ambayo wewe umempa. Wewe ndo muongozaji familia. Nilitamani kuona kwamba wewe ndio unakuwa kipaumbele kufanya familia iweze kujitambua.
Hebu kwanza mwanangu, ina maana unajisikia vibaya sana kumuita ule kimada?
Sijisikii vibaya kwa sababu ni moyo wako umependa. Naomba nikwambie kitu kimoja kwamba sitaki tena nisikie umemuita mwenzio majina ya ajabu ambayo mimi siyafahamu.
Kwa sababu unampenda, nitamuita majina unamtaka.
Sawa. Mambo mengine?
Anko, shikamoo.
Marhaba anko.
Auntie Moi, shikamoo.
Marhaba, mambo?
Poa, za wewe?
Salama.
Za saizi?
Salama Janet. Habari yako?
Salama.
Mnaonekana mmependeza sana.
Asante.
Mlikuwa na kamtoko?
Ndio.
Sio naelewa tena anko mambo ya out out tena.
Wewe tena.
We, naachaje? Haya, bora leo anko upo. Auntie Moi, Auntie Janet. Kila mtu inabidi atoe dukuduku lake la moyoni.
Mjomba. Unamaanisha nini?
Yaani humu ndani siku hizi kuna masteling. Inabidi aanze kukuambia Auntie Moi. Auntie Moi mwambie anko.
Hebu tuachane naye bwana. Ulikotoka?
Nilipotoka auntie. Hamna hata kipya. Ila kiukweli nina njaa. Sijui kama umepika kweli?
Kaenda kule jikoni kaangalia chochote kitu utakikuta.
Haya auntie yangu.
Moira. Kuna tatizo?
Hebu tuachane naye, namba hiyo ya sababu tu.
Hapa sina hela. Kachukue ndani.
Zindo. Vipi?
Janet.
Uko sawa?
Niko sawa.
Wala usijali. Mambo haya mengine madogo madogo tu. Wala hata siwazi.
Hapana Janet. Kuna mambo mengine naona kama vile yanakuwa hayako sawa hapa nyumbani.
Hapana. Haya mambo madogo tu, mengine uyafanye tu uyaache.
Janet, lakini inaonekana Moila kabisa ni mtata, ni mkorofi hapa.
Naona hata usiwaze, usifikirie hayo mambo. Usikubali hata shetani atawale moyoni mwako.
Sawa. Keti. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Endapo kutatokea kitu chochote, iwe kwa Najma au kwa Zulhat au kwako wewe Janet, naomba niambie mara moja, kwa sababu mimi hapa ndani ya nyumba faraja yangu ni wewe.
Sawa. Sawa, usijali mume wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Asante.
Unaweza kwenda kuwasaidia hizo kazi.
Sawa.
Wewe dada, uone?
Samahani,
Samahani. Yaani barabara yote hujaniona?
bahati mbaya tu.
Eti bahati mbaya tu. Ungeniumiza hapa.
Nisamee dadangu,
Nikusamee ungeniumiza. Wewe macho yako tizami? Eh? Au macho yako ni kuchogo?
nisamee bahati mbaya.
Hodi. Asante. Wema.
Wema, karibu.
Moni nimemkuta.
Hayupo, ametoka.
Na mheshimiwa yupo?
Ametoka pia.
Okay, ameenda mbali.
Sijajua ila Kizindo ameenda kazini.
Basi sawa, haina shida.
Kaka. Samahani.
Bila samahani.
Naomba tuongee kama dakika 5. Nilichokuwa na wewe si rafiki yake na Zindo.
Ndiyo, mimi rafiki yake na Zindo tena wa muda sana, nafahamiana muda sana. Na Zindo shida yangu ni shida yake na shida yake ni shida yangu. Sasa sijajua kuna nini.
Yaani kuna changamoto kidogo nilikuwa nataka unisaidie. Kwa mfano kama hapa tunavyoishi hapa, mimi ni mke wake Zindo ambaye ndio mke mdogo, naitwa Janet. Maana namuonea sana huruma Zindo kwa sababu changamoto ya Zindo anakuwa anawaza sana mambo mengi. Anakuwa anapitia changamoto nyingi. Na ukizingatia pia anafanya kazi. Umeona? Kwa namuonea sana huruma. Humu ndani yani tunapitia mambo mengi ambayo hayaelezeki.
Zindo mimi ni rafiki yangu na wa muda sana kama jinsi nilivyokueleza mwanzoni. Lakini Zindo ni mtu wa watu tu, lakini mimi hajawahi kuniambia hizo changamoto za hapa. Unaona? Ila labda mi nitaonana naye, nitajaribu kuongea naye.
Hapana, usimwambie kitu kama hicho. Achana naye, ila subiri mpaka yeye mwenyewe atakapokuja kukwambia. Nadhani atakuja kukueleza baadaye, kama atahitaji kukwambia atakwambia.
Basi sawa, mi nashukuru. Labda kuna kingine tena?
Hapana, mimi nashukuru pia kwa kunisikiliza. Asante.
Basi sawa.
Da, naona hii sehemu ndo nzuri, nikamalizia mambo yangu leo. Nashukuru sana kwa kunipatia nafasi ya kuwa nawe katika siku ya leo na kuketi mahali hapa. Kiukweli niseme tu kutoka ndani ya moyo wangu, najisikia furaha sana kwa kunipatia nafasi ya kuketi nawe kama hivi, kwa sababu ni muda mwingi sana nimekuwa nikikufuatilia. Umeona? Na mimi ni kijana ambaye kiukweli kutoka moyoni mwangu nimetokea kukupenda. Ila kuna kitu nataka nifahamu kutoka kwako. Je, vipi kuhusu masomo?
Kuhusu mimi masomo yangu, mimi nimeshamaliza kusoma. Ila kiukweli na feel bored sana hadi sasa nipo kwa anko wangu.
Hodi.
Karibu.
Habari?
Salama, karibu.
Asante. Yaani nimevaa viatu, naweza kuingia?
Pita, hamna shida. Karibu.
Asante.
Nikusaidie.
Nilitaka nisuke
Nywele gani?
knotless.
20,000.
Ila mimi nilikuwa na 15,000.
Yaani hiyo bei nimekutajia mimi ambayo ni pungufu. Ila yeye anasukaga zaidi ya hiyo. Labda umsubiri mwenyewe uje ongee naye, maana bosi ametoka mara moja ila alikuwepo hapa.
Jamani, huwezi kunisaidia hata nikasuka, na maana na haraka kidogo.
Subiri bosi mwenyewe ongee naye mwae, maana mimi bei niliyokutajia. Kuna mteja anataka suke no dress. Ila ana 15,000. Huyu hapa bosi mwenyewe.